Mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinasakwa na kusanywa popote zilipo habari ili tu kukuletea mwako kiganjani. Habari gani Kentucky, habari gani Iowa, habari gani wana au familia ambazo mnaendelea kuisupport Alobo Vibes TV, na habari gani mji ambao una miti mingi, mji ambao manyunyu ya Kigonga tuna dakika 30 ndani. Ikiwa ni mara yako kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umetufollow kupitia mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia Alobo Vibes TV. Siku ya jana bwana, kuamkia leo, naweza nikasema ni leo kwa kuwa ilikuwa ni majira saa 6 na kusogea, kilidondoka kigongo cha EKELEMBE kwenye mtandao wa YouTube, ambapo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kuwa goma linaenda, goma linakimbia, na aliyehusika kwenye upangiliaji wa kideo ni Director Spy. So tumeona isiwe shida tuongee na Spy atupe mawili matatu kuhusiana na yaliyojiri ndani ya kideo kile. Moja kati ya vitu ambavyo natamani Spy atuambie ni kuhusiana na mabouncer wanne ambao walikuwa wamembeba Nyago ndani ya cage. Lakini pia jambo lingine natamani kujua, sawa, vazi la kijeshi ambalo Nyago ametupia mle ndani, kuna utaratibu ambao umehappen. Tatu, natamani kujua imekuwaje Dogo Zuu aka happen mle ndani. Sawa, tofauti nayo matatu, yapo mengi sana ambayo tumeongea na Spy hapa Alobo Vibes TV. Karibu sana mtazamaji wa Alobo Vibes TV, tunakupenda na tunakuthamini. Wewe ni mwanafamilia, respect popote ulipo. Kaka mtu, tufunge mwaka kwa upendo mkubwa. Tunawapenda sana. Karibu kwenye interview. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Ndio.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Ndio.
Kitambo sana.
Ya, kitambo sana.
Okay. Tofauti na jina la Director Spy, maybe kuna jina lingine ambalo umeongeza, maana sasa hivi hata logo zako tumeona kidogo colors zimechange.
Ndio.
Okay. Kuna jina maybe umeliongeza?
Ya, jini.
Okay.
Ndio.
Jini.
Ya.
Jini tutegemee kuiona kwenye logo zako, ambapo labda umedirect kazi kwenye hili Director Spy, tutegemee kuona jini ikiongezwa pale kama ilivyokuwa kwa Ivan. Sasa hivi tunaona ni Ivan Creator. Sasa hivi ameamua kuchange kabisa baadhi ya mambo kwenye logo yake ambayo anaitumia kwenye video zake. Kwako tutegemee hivyo hivyo au jini nabaki tu mtaani kwenye kazi zako unabaki na Director Spy?
Nafikiri labda ikifikia wakati wa mimi kuongeza nitaongeza, lakini kwa sasa hivi bado.
Okay.
Ya.
Sasa hivi bado.
Ndio.
Sawa, natamani tuongelee kigongo ambacho kilidondoka. Tunaweza tukasema ni leo, kwa kweli ilikuwa ni usiku wa jana Ijumaa kuamkia Jumamosi hii. Sawa. Kigongo kimedondoka majira ya saa 6, namaanisha ni Ekelembea kwa Nyago. Sawa. Kwanza paka sasa kuna mahua mangapi ambayo yamekufuata DM, namaanisha hongera zile za kusema da, kiukweli kazi umeua?
Hongera ni nyingi sana, nafikiri hata zaidi ya 5. Lakini hakuna hata mmoja ambaye amenipa zawadi. Nafikiri tu ni hongera tu za hivyo, lakini pia nashukuru kwa sababu anaendelea kunipongeza.
Okay.
Yeah. Kwa nafikiri pia hata kuna comment nyingi pale nimezisoma, watu wamenipongeza sana.
Okay.
Ndio.
Zile kauli ambazo zinaendelea kuenea mtaani kwa spidi kubwa au tuseme kwa kishindo, zinazosemekana kuwa Spy ni mtu ambaye anampendelea sana Nyago, anamtengenezea video kubwa, anamtengenezea video ambazo ni high quality. Sawa. Hizi kauli wewe unaziongeleaje na unalifafanua vipi hili?
Ni kutokuelewa tu kwa watu, kwa sababu nafikiri kazi kubwa waga inaandaliwa na budget. Nyago ukimwambia toa budget kadhaa waga anatoa. Lakini pia kuna kazi kubwa ambazo nishazifanya za wasanii wengine ambazo ni kubwa hata kuliko za Nyago.
Okay.
Ila tu sema Nyago ni mtu fulani ambaye waga anavaa uhalisia wa scene labda ambayo utakayompa, alafu ndio inakuja na ukubwa. Kwa hiyo naweza nikasema ukubwa wa take hizo wa kazi waga unakuja tu kutokana na jinsi utakavyoandaa budget na vitu vingine ya.
Okay. Wewe ni director ambaye kwa asilimia kubwa amefanikiwa kufanya kazi nyingi sana na Nyago. Sawa. Natamani kujua ni kipi ambacho unakiona ndani yake, nasema da, hichi hapa anacho yeye mwenyewe, wasanii wengine hawana.
Nyago anapenda sana kazi na hasa kama ni kazi yake waga anaifanya na userious sana. Alafu ni msanii ambaye ni mbunifu hata kwenye video, anajua kuchezea kamera. Ukiangalia katika mazingira yetu wasanii wengi sana hawajui vitu kama hivyo. Na ndo kwa maana hata unamkuta director inakuwa inampa ile shauku ya hata kumix video na anaona yani kila clip ni nzuri kutokana na jinsi msanii alivyo act. Kwa hiyo hicho kitu wasanii wengi wa hapa hawana kabisa. Yeah.
Sawa, na Nimepata nafasi ya kuitazama Ekelembe video na nimeirudia zaidi ya mara tatu, sawa? Mi nakupa maua yako kwa mara nyingine. Ikiwa kuna watu watano tayari washakupa maua yako, basi mimi ni wa sita. Kiukweli maua yanakustahili. Nakupa hongera, sikupi pesa, sawa? Na sawa. Na tuongelee nini sababu ya Dogo Zuu ku happen kwenye ile video?
Kuonekana anafikiri ilitakiwa kila mwana Kiruya aonekane mle ndani. Ukiangalia kwa mwisho Jina Nesto ameonekana, Bob Jema ameonekana na kijana yule mwingine ameonekana. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kila mwanafamilia wao aonekane. Yeah.
Ugumu ulikuwa ni wapi kwenye kuikamilisha Ekelembe video? Lakini pia ukiachana na ugumu, natamani kujua, sawa, Ekelembe video imechukua siku ngapi kukamilika?
Ugumu ulikuwa, teki zilikuwa ni nyingi sana. Teki zilikuwa 11, tumecancel zingine teki 4. Mle tulitumia teki 7. Teki zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo ugumu kaja kwenye kumix. Unakuta teki ni nyingi afu ngoma ni fupi sana. Kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto ambayo ilinisumbua kichwa. Nili mix siku 3, tulishoot siku 2. Yeah.
Shooting imefanyika siku mbili.
Ndio.
Siku ya kwanza mlitumia masaa mangapi shooting? Siku ya pili mkatumia masaa mangapi?
Siku ya kwanza tulifanya asubuhi mpaka jioni. Siku ya pili tukamalizia asubuhi mpaka kama mchana tukamaliza. Nafikiri siku ya kwanza ilikuwa mpaka usiku ya maana kuna siku moja ya usiku ambayo amevalia suti pale Kariakoo ya mpaka usiku.
Mpaka usiku.
Alafu ndo tukamalizia asubuhi mpaka mchana tukawa tumemaliza video yote.
Sawa. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nimekipenda, tumeziona video nyingi za hapa nyumbani wasanii wakiimba ndani ya keji, sawa? Lakini kwenye Ekelembe video nimeona nafasi pale Nyago akiwa ndani ya keji, lakini ile keji ilikuwa wameinyanyua mabouncer. Yeah, okay. Tuongelee ile moment kwa kuwa tunajua unapoongelea mtu, mtu ana uzito wake mzee. Kukaa kwenye keji na watu wa mabouncer wale kumbeba, sawa? Yeah, iliwapa ugumu gani ile sehemu? Lakini pia ukiachana ugumu ambao ulikuwepo pale, sawa? Mlikuwa mnafanya mna shoot, labda unawaweka pale mabouncer, jamani kaini hata sekunde 20, mna shoot mna stop, mna shoot mna stop, au ilikuwa ni ngoma mwanzo mpaka mwisho?
Yeah, naweza nikasema ile teki ilikuwa na ugumu kwa sababu mtu ni mzito.
Yeah.
Walikuwa watu kama wanne, wawili kwa wawili, lakini mtu ni mzito tu. Ilifikia stage wanachoka, tunapumzika. Kwanza ile ndio teki ambayo ilitusumbua sana kwa sababu kimajini ilifika mpaka mida saa 1 hivi kushakuwa giza, hatuna taa. Ikabidi tuagize taa zikaja, tunaweka betri, chaji inaisha hivyo na hivyo. Kwa hiyo ile pale ni teki ambayo ilitusumbua, lakini pia na kuwasumbua wale mabouncer pia. Unajua ile kumbeba mtu lazima wachoke. Kwa hiyo ilifikia stage hata kama ukiangalia kuna baadhi ya sehemu yani alikuwa mpaka ashachoka lakini hatukuziweka.
Yeah, anashuka namna fulani.
Kwa hiyo ile pale ni teki ambayo ilileta changamoto.
Okay.
Pia teki nyingine ambayo ilileta changamoto ile ambayo madansa walipakwa tope. Ile pale ni changamoto madansa, ilibidi watoka pale wakaenda kuoga. Alafu tukamalizia teki ile ya usiku ile ya suti. Nafikiri ndio hivyo.
Right. Poa, natamani kujua pia kideo ni kikali vipi kuhusiana na budget, kwa sababu hapa kwenye budget madirector ndo anajua sana hapa. Msanii anaweza akakuletea pesa, wewe unachora video alafu unamwomba bwana, hii video ili ikamilike inahitaji kiasi kadhaa cha pesa. Sawa. Tunatamani kujua video imedondokea bei gani?
Kiukweli siwezi nikasema ni kiasi gani kwa sababu mpaka niangalie nipige mahesabu. Lakini tu video imegharamika kwa sababu ukiangalia mle kuna watu wengi, kuna nguo ambazo zimeshonwa, kuna vitu ambavyo vimeandaliwa. Kwa hiyo haiwezi ikawa chini ya 800,000 kwa haraka haraka. Lakini imagine kazi ambayo inafanyika siku 2 ni kazi kubwa.
Okay.
Na ni kazi ambayo imefanyika gharama kubwa kwa sababu ukiangalia wale mabouncer wamelipwa.
Yes.
Madansa ni zaidi kama ya 20 hivi. Alafu tena wameshoneshwa nguo. Msanii pia ameshona nguo zake ambazo ameshuti nazo. Kwa hiyo naweza nikasema video ni ya gharama.
Okay.
Pia napongeza crew yangu kwa kushikamana, tumefanya kazi kubwa. Akina Zedoni, akina Ali wangu, akina Ali Bule, tumefanya kazi kubwa kwa pamoja, tumeshirikiana, tumetoa kitu kikubwa. Naweza nikasema katika huu mwaka tumefanya kazi nyingi kubwa Japokuwa kazi ya maadui na yenyewe ndio kazi ambayo tulifanya kama siku 3 tunaishoot kuelekea siku 4 kwa sababu ilikuwa teki za humu na za nje. Lakini ile ni kazi ambayo ilinichosha. Hii ya Ekelembe imenichosha mpaka kwa sasa hivi napigwa na homa. Kuna kazi zingine kubwa kama Masingomaza na tuona, lakini zile ni ambazo tulifanya siku moja na tunamaliza. Lakini hizi hapa ni kazi kubwa kubwa na ni mwisho wa mwaka, inatakiwa tufanye kazi ambazo ni za heshima, pia kuonesha wadogo zetu ambao wanatukosea heshima kwamba sisi ni wakubwa wakubwa zao.
Okay.
Yeah.
Okay. Na tutegemee au tuseme kuwa Ekelembe ndo video ya funga mwaka kwa Spy, au kuna magoma mengine au video vingine ambavyo vinakuja?
Nafikiri kazi ni nyingi, lakini kazi zinatofautiana ukubwa. Inaweza ikawa hapa ndo kubwa zaidi ya hizi zingine ambazo nitakazozifanya, inaweza kukaa zingine kubwa zaidi ya Ekelembe. Lakini kazi zipo. Kuna kazi ambazo tunafanya ya Bobo, ya Bobu na Shani pamoja na Dogo Zuu, itakuwa ni kazi kubwa pia.
Right.
Lakini kila mtu na mapokezi yake. Kuna ambao atakapokea hii ni kubwa, wengine wataona ni ya kawaida, wengine watapokea ambazo tukazifanya nyuma. Ina depend tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na tamani utie neno lolote kwa baadhi ya watu, maana kuna kauli ambayo nilikwambia hapo kuwa kuna baadhi ya watu ambao waga wanadai kuwa unampendelea sana Nyago, sawa? Na hiyo kauli nishawahi kukutana nayo vijiweni, lakini pia kuna msanii ambaye ashawahi kutamka hiyo kauli sehemu ambayo mimi nipo, sawa? Jaribu kuwaweka sawa watu ambao wana imani kuwa wewe unapendelea sana upande wa Nyago.
Sawa, mimi nitazungumzia hilo swala. Nafikiri hiyo kule hata mimi nishaisikia kwa watu wengi. Ukiangalia video ya Solea Mwana na Bilombe walizungumza sana, unakuwa unapendelea hii kundi hivi na hivi. Lakini mimi ukiangalia mle Bilombe kuna watu wengi tena zaidi ya Ekelembe. Kuna vitu vingi ambavyo tulikodi na kuchukua. Sasa hatuwezi tukafika sehemu tuchukue kitu cha mtu kwa bure bila hela.
Yeah.
Hauwezi ukakodi madarasa siku 2 3 bila hela. Kwa hiyo unakuta mtu anakuletea 400,000. Hiyo hela hivyo ujilipe na uandae mazingira. Mtu mwingine anakuletea 800,000, lazima video kuna tofauti ambayo utakuwa hapo hizo video mbili. Lakini watu wanashindwa kuelewa hivyo. Kuna watu ambao wanataka video kali lakini wanaleta hela ndogo. Kwa sasa hivi nimeshapigwa simu na wasanii wengi, tufanye kazi, nimeona umefanya kazi hivi na hivi.
Yeah.
Lakini sasa wanashindwa kuelewa kama hii kazi ni kubwa kwa sababu ya kuna ameinvest hela.
Uwekezaji.
Unakuta ukiwaambia basi hii audio ni kali, leta 800,000 tufanye tuue.
Okay.
Atalalamika, hela ni nyingi hivi na hivi. Unakuta anataka mademu 4. Ukipiga kwa sababu haraka haraka hapa kwetu mademu 4 ni kama 120,000. Sawa? Kwa hiyo unakuta hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo wasanii tu tunawekeza kwenye kazi zetu. Ukitaka kazi kubwa leta hela nzuri. Ukitaka kitu kizuri lazima ukigharamie. Yeah.
Mwisho kabisa, kuna take ile pale kwenye tope, nilimuona mshikaji pale alikuwa amevalia nguo ya kijeshi. Ile ilikuwaje na ile nguo ilipatikana vipi? Kwa sababu najua kuna baadhi ya madirector ambao wakiweka budget wanasimamia hadi mavazi ya msanii. Sawa, natamani kujua mavazi uliandaa wewe au alikuja nayo mshikaji, na sura ya nguo ya kijeshi ku happen kwenye ile video. Hii moment vipi? Kuna mchakato ambao umefanyika au ni vile tu tumeamua tufanye?
Hapana, sio kuamua, kwa sababu najua ile kazi tumeandaa.
Yes.
Tumeandaa hata muda wa wiki.
Okay.
Kuna vitu vinashonwa, vingine vinaagizwa.
Okay.
Muda wa wiki tunaandaa ile kazi kwa sababu nafikiri ndio itakuwa kazi ya kufunga mwaka ya Nyago Man. Tuko na kazi nyingine ambayo atakayotoa.
Yeah.
Labda shirikisho zingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikaa chini tukaandaa. Pia unajua tuna crew, kuna ambao wanahusika na masuala ya kumtengenezea nguo, wengine hivi na hivi, wengine mteki. Nafikiri Feko pia alihusika kwenye masuala ya kumvisha pamoja na Ali wangu.
Yes. Okay.
Walihusika kwa kudesign hivi vyote vitu.
Okay.
Mle ukiangalia hata kuna kasuti ameshona suti ambayo ina doda, suti ambayo ni shia humu hivi. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu ni ambao vimedesigniwa tu. Unaona bana. Ukiangalia kuna hii teki ya huku amevaa suruali afu kuna kitu amejifunga kama kisketi. Kwa hiyo unakuta hivyo tu yani.
Right. Sawa. Na tunaweza tukasema mwaka jana tulimwona Babu Tale alitoa list yake ya top 10 wasanii ambao yeye anawakubali upande wake. Sawa. Tumalize na hii kwa mwaka huu. Nipe top 5 ya wasanii wako ambao yani unawakubali unasema da, kwa mwaka huu 2024 hawa wameua.
Ya, nisiwe mnafiki kwa mwaka huu.
Okay.
Obio Nyago ambao wamefanya vizuri zaidi.
Sawa.
Okay.
Kidogo follow.
Okay.
Sioni wengine.
Hao ni wengine.
Blaza Diki amefanya vizuri mwisho wa mwaka.
Okay.
Sio mwaka huu, ni mwisho wa mwaka.
Okay.
Ameanza kufanya mwezi wa 9 nafikiri, wa 9 wa 10 ndo ametoa Mbembe, era Nyago na hii maumivu.
Okay.
Blaza P huu mwaka hajafanya sana.
Yes.
Amefanya lakini sio sana.
Right.
Sijui ni shida za kifamilia zilikuwa zimemkumba sijui. Ukiangalia mwaka huu amefanya na kina Polite na wengine wengine, lakini ni kazi ambazo hazijaenda sana kama inavyotakiwa. Lakini kundi yake imetoa ngoma moja ambayo imefanya vizuri, Team Striker Single Mother.
Yes.
Lakini kwa wasanii ambao wanajitegemea hao wawili wamejituma sana.
Okay.
Ukiangalia Obio ni mtu ambaye amefanya kazi hata 4.
Yes.
Madui, Niongoze, Bato, akatoa sijui kama ngoma gani nyingine. Zimefanya vizuri, zimesikika mitaani. Amejituma sana. Nyago amefanya vizuri pia. Ametoa EP yao, amefanya vizuri, ngoma zikasikika, ameshirikishwa ngoma ambazo ni hiti zote. Kwa hiyo pia naye amefanya vizuri sana.
Okay. Asante sana kwa time yako, lakini pia natamani utie neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Director Spy au vijana ambao wapo mtaani wanatamani one day waje kuwa kama Spy.
Vijana ambao wako mtaani wapambane tu, kwa sababu hata sisi pia tulianza kama wao. Lakini kidogo Mungu anasaidia, tumeshapiga hatua. Kwa hiyo wasikate tamaa.
Yes.
Pia kwa mashabiki wangu na waahidi nitawafurahisha mwaka huu. Naamini tuzo zinakuja, sioni kipingamizi.
Okay.
Kwa hiyo wajiandae kufurahi.
Right.
Pia Alobo Vibe ni fahari yetu, tuendelee kuenjoy.
Hapa ni nyumbani kwetu.
Ndio.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera na mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine ni Chopole 121. Bye.